Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu zilizoandikwa kwa ajili yetu katika Biblia na zimekuwa za baraka sana sana sana. Tuko katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6. Nasoma mstari mmoja wa 35, unasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye anifuataye mimi hataona njaa kabisa, na yeye aniaminie mimi hataona kiu kamwe. Hayo ni maneno ya Yesu alipokuwa akiongea na watu wake zamani zile. Anasema, aniaminie mimi, mimi ni chakula cha uzima, atashiba kwangu, hatapata shida ya njaa. Lakini pia atakayeniamini mimi, mimi pia ni maji ya uzima, hatapata kiu kamwe. Yesu hapa anataka kusema kama una shida ya kiu, yeye anakunyamazisha kiu yako. Kama una shida ya njaa, yeye anainyamazisha hiyo njaa. Kwa hiyo mwendee Yesu aikomeshe njaa, aikomeshe kiu yako. Kiu inaweza ikawa ya mambo ya ulimwengu huu, njaa inaweza ikawa ni mambo ya ulimwengu huu. Lakini mimi nikwambie, uwe na njaa na Yesu Kristo, uwe na kiu na Yesu Kristo, hatimaye atakushibisha, utashangaa. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni tumaini langu kwamba mambo ya ulimwengu huu taachana nayo, taambatana na Yesu Kristo upate kushiba. Lakini kama unakubaliana na mambo haya ya dunia hii, endelea, lakini ujue utaendelea kukaa na njaa. Nami naamini kwamba utaachana na mambo ya dunia hii upate kiu yako ipate kwisha. Lakini kama bado unaambatana na ya dunia hii, kiu yako itaendelea na itakufikisha mbali. Mungu akusaidie, wachane na mambo ya ulimwengu huu. Kubali Yesu Kristo kama chakula, kubali Yesu Kristo kama kinywaji bora. Kwa hiyo yeye pekee ndio atakayenyamazisha njaa yako, atakayenyamazisha kiu yako. Kwa kawaida njaa inapiga kelele na kiu pia inapiga kelele, hazinyamazagi. Lakini ukishashiba basi imeisha. Vivyo hivyo ukienda kwa Yesu Kristo atanyamazisha kelele ya njaa na ya kiu. Kwa hiyo utabaki huru ukiwa salama kwake. Nami nikuombe sana umwamini huyu Yesu Kristo, mambo yako yataenda barabara. Akubariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.